Maafisa wa usalama wanahoji watu wawili wanaoaminika kuhusika na jaribio la shambulizi la kigaidi katika kampuni mbili za Kichina huko Garissa. Shambulizi hilo lilitibuka baada ya maafisa wa kijeshi kufika katika sehemu hiyo na kuzima jaribio la wanamgambo wa Al Shabaab. Feisal Abdulrahman na taarifa kamili.
Mwendo wa saa 1:30 usiku wa Jumapili, wanamgambo wanane wa Al Shabaab walifanya jaribio la uvamizi katika kampuni mbili za Uchina zinazojihusisha na ujenzi wa barabara ya lami kutoka Garissa hadi kaunti ya Wajir, eneo la Shimbirei. Huku makabiliano baina ya maafisa wa usalama na wanamgambo hawa yakiendelea kwa takriban dakika 15. Hii ni baada ya wavamizi hao kutoroka. Japo watu wawili wakiwemo mlinzi na mkewe walipata majeraha madogo ya risasi, kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Kamanda wa kaunti ya Garissa David Kerena anasema kuwa hali ya utulivu umerejea eneo hilo na kuwapongeza maafisa waliokuwa eneo la tukio kwa jitihada za kuzima jaribio hilo ambalo huenda lingesababisha hasara kubwa.
Our officers who are manning this camp, while on their course of their duties, were attacked by around 8 gunmen who we do believe were criminals, and also there is an element that they were criminals of Al-Shabaab nature.
Benjamin Mulei ni mmoja wa wanusura aliyeponea shambulizi hilo.
Ili niokoe maisha yangu. Wakati niliingia pale kwa mtaro, nilijaribu kukimbia, nikasikia ni kama hata moyo wangu ni maji, hata siwezi ongea chochote. Kwa sababu nilijaribu yoyote ya kujiokoa maishani mwangu.
Huku shambulizi hilo likigonga mwamba, maafisa wa polisi sasa wanawazuilia watu wawili raia wa Somalia waliopatikana na bastola mbili na unga meupe unaoaminika kuwa ni wa kutengeneza vilipuzi. Washukiwa walisafirishwa hadi Nairobi huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Baada ya jaribio la shambulizi la jana usiku, wakuu wa idara ya usalama sasa wanaitaka wakazi kufanya nao kazi ili watoe ripoti kwa yoyote ambaye watamshuku. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen, Garissa.